Nikapiga vijicho kitandani, nilikuta nguo ya mwanamke. Nilishtuka kwa sababu ile nguo mimi haingilii, kwa sababu ile chupi ni kubwa la mtu bonge mshangazi, mimi ni mwembamba kama unavyoniona.
Lakini hii bodaboda ambayo naendesha hata home ambako nakaa, kuna mwanamke alikuwa akilipia. So bodaboda alinunua yeye, yeye ndo alinikabidhi, na hata napokaa pia yeye ndo alipanga chumba na vitu vya ndani vyote mwanamke ndo alikuwa amevinunua. So sikuweza kumwambia Natasha kwamba mimi nina mwanamke ambaye ana control karibu vitu vingi kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nampenda sana. So ilikuwa ni ngumu pia mimi kumwambia Natasha hivyo vitu kwa sababu nilikuwa nampenda. So nikahisi nikimwambia hivi vitu nitamuumiza, tutaachana.
Hello.
Hello, mambo.
Poa, ni aje?
Safi, mzima?
Mzima, uko poa?
Yeah, kabisa.
Fiti fiti. Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Natasha.
Hello.
Hello, mambo.
Poa, ni aje?
Yeah, ni poa tu, sijui za wewe.
Safi, uko fiti?
Yeah, I'm so fit.
Okay. Majina yako tafadhali.
Majina yangu naitwa Omi.
Omari.
Yes.
Natasha.
Yeah.
Ex wako anaitwa nani?
Ex wangu anaitwa Omi.
Omari, una ex?
Yes, ninaye.
Na anaitwa nani?
Ex wangu anaitwa Natasha.
Natasha.
Yes.
Mlikutanaje kwa mara ya kwanza?
Yes, mimi na Natasha tulikutana niseme nyumbani kwao kwa sababu mimi nilikuwa ni sio nilikuwa actually mimi ni bodaboda na mimi ni bodaboda ambaye nilikuwa nachukua familia yao, mara nyingi nampakia mama yake, nampeleka kwenye mizunguko yake mbalimbali na kumrudisha nyumbani kwao.
Mhm. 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 Mhm.
So for the first time mama yake alinikutanisha naye wakati nakumbuka Natasha alikuwa anaanza chuo. So nilitoka, mama yake alinipigia simu, nikaenda kwao, akanikutanisha na mwanaye, akaniambia kwamba na ukabidhi mwanangu huyu, utakuwa unampeleka chuo na kumrudisha muda ambaye atakuwa anarudi.
Mhm.
So for the first time tulikutana hivyo. Yeah.
Kwa mara ya kwanza namjua Omari. Oh, Omi.
Mhm.
Ni connection ya wazazi wangu ndio ilifanya nimjue Omi. Kwa sababu ile siku ya kwanza amekuja pale nyumbani, mamangu alinitambulisha kwamba yule hatakuwa ni dereva wangu, anafanya biashara ya kuendesha chombo cha usafiri ambayo ni bodaboda.
Okay.
Kwa hiyo yule nilitambulishwa kwamba hatakuja kunifuata na kunipeleka stendi, kwa sababu tulipokuwa tunakaa pale na stendi ilikuwa ni hatua.
Okay.
Yeah.
Ni nini ambacho kilichokuvutia sana kwa mara ya kwanza mpaka mkaamua nyinyi wawili kuingia katika mahusiano?
Mimi
Mhm.
hakunivutia ile haraka haraka tu kwamba ndo nilivyomwona siku ya kwanza ikanivutia. Hapana.
Ila.
Ila kadri siku zinavyoenda ule karibu ile kunichukua, alikuwa sio bodaboda nyingine, sio unakuta bodaboda nyingine na matatu, mara sijui mikelele. No, alikuwa yupo fair na mimi napenda mtu wa design hiyo.
Actually tulianza kwenye urafiki because nilikuwa namchukua asubuhi, nampeleka chuo hivyo, na then tuna mawasiliano, tuna chat hivi kawaida.
Mhm. Mhm.
Kama unaofahamu mtoto wa kike na kiume, urafiki ukolea sana, kuna some things zinaendelea. So haikuwa na ugumu sana kwangu mimi na uzuri wake kuweza kumapproach. Kiukweli ni mzuri.
Uliweza kugundua hisia zako za mapenzi kwake kwa muda gani?
Actually ni kama miezi 4 baada ya kuanza kuwa nampakia kwenye pikipiki yangu. Kwa
Kwa kila ambaye unampakia kwenye pikipiki yako ana opportunity kubwa ya kuwa na wewe.
no, ni hisia ambazo zilipelekea mimi kuwa naye.
Hisia.
Unajua,
Lakini ni mtoto wa bosi wako.
yeah, pamoja na kwamba ni mtoto wa bosi wangu, unajua mapenzi bana ni kitu tofauti sana.
Mhm.
Nilijikuta na approach yeye kwa sababu ya mapenzi. Nilitokea kumpenda sana.
Uhusiano wenu ulikuwaje yani mwanzoni?
Uhusiano wetu mwanzo nilipoanzisha mahusiano naye, alikuwa yupo vizuri, sio yupo fair.
Mm.
Ulikuwa mzuri sana. Unajua wakati mimi na approach yeye nilikuwa na msichana mwingine, lakini yeye nilikuwa naye kwa sababu tu. Lakini kiukweli na approach Natasha nilikuwa moyo wangu umefika kwake.
Mhm.
Unajua kuna ile unakuwa kwenye mahusiano tu, lakini kuna sehemu moyo wako unafika unasema yes, hapa nimefika.
Mhm.
Kwa ilikuwa ni nzuri sana wakati tumeanza kwenye mapenzi.
Kumbukumbu gani nzuri zaidi ambazo unazikumbuka kuhusu yeye?
Nakumbuka vitu vingi.
Mhm.
Nakumbuka the first date. For sure sikuwa nimepata date tamu nzuri kama ile. Pamoja na kwamba nilikuwa na mpenzi tayari, lakini Hakuwahi kunifanyia vitu vizuri kama ambavyo Natasha for the first time alinifanyia.
Kumbukumbu nzuri. Sisemi eti auti, sisemi labda pesa, kwa sababu hivi vyote nilikuwa napata kwa wazazi wangu. Kwa mimi sikuona kigeni kwake, ila kigeni ambacho nilikiona kwake ni penzi tu. Ni hivyo.
Penzi.
Yeah.
Penzi ni pana, lipi hilo unalizungumzia wewe?
Ni mapenzi, yani ya kukutana baina yangu mimi na yeye kimwili. Yeah.
Na ulikuwa unasoma?
Nilikuwa nasoma. Umri wangu pia.
Ukuogopa labda ikitokea labda ujauzito na vitu kama hivyo?
Wazazi wangu wanajua nakula na shiba, so zile hisia lazima nipate. Na umri wangu pia uko unaruhusu.
Umri.
Yeah.
Lakini ulikuwa unasoma bado.
Haijalishi, kinga zipo kibao.
Yeah.
Natasha alikuwa anakupenda kabisa na ulikuwa unaona hilo.
Yeah, Natasha alikuwa ananipenda. Unajua binti ambaye nimeanza kumfahamu tangu anakuwa hivi, yani namchukua nampeleka hivyo, naona nyendo zake, hana vitu vingi, hana watu wale ambao unasema hapa unaweza ukahisi kwamba huyu ni mtu wake. Kwa wakati nimemapproach tunaingia kwenye mahusiano, for sure Natasha alikuwa ananipenda sana sana.
Kuna dalili zozote ambazo zilikuwa za hatari sana kwamba hili penzi jamani, linaweza kwenda kuisha muda wote?
Kwa kipindi cha awali hapana, maana naweza kukutana naye hata masaa 5, yani ukuti simu yake imeingia hii wala kile hivyo. Kwa mimi niona kwamba tumelingana tabia, mienendo, akili, na tupo free wote.
Actually no, kwa sababu na mimi hata kuvunjika kwa mapenzi yetu mimi nilisababisha, lakini kwa upande wake hapana, sikuona kitu chochote cha tofauti.
Kwa maoni yako wewe, nini kilisababisha mwachane?
For sure ni usaliti. Na ni usaliti ambao sikuwa na chance nyingine ya kutokea, kwa sababu wakati mimi nafahamiana na familia ya kina Natasha, as nilikwambia before, nilikuwa ni boda boda.
Usaliti.
Lakini hii boda boda ambayo naendesha hata home ambako nakaa, kuna mwanamke alikuwa akilipia. So boda boda alinunua yeye, yeye ndo alinikabidhi, na hata napokaa pia yeye ndo alipanga chumba na vitu vya ndani vyote mwanamke ndo alikuwa amevinunua. So sikuweza kumwambia Natasha kwamba mimi nina mwanamke ambaye ana control karibu vitu vingi kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nampenda sana. So ilikuwa ni ngumu pia mimi kumwambia Natasha hivyo vitu kwa sababu nilikuwa nampenda. So nikahisi nikimwambia hivi vitu nitamuumiza, tutaachana. So usaliti ndio ulisababisha tumeachana.
Kwa uliwahi kumsaliti?
Yes.
Kitu ambacho kilisababisha niachane na yeye. First day nilimtafuta. Kwa hiyo nilimtafuta kwa muda mrefu ila kuonesha ushirikiano. Kwa hiyo mimi kama mwanamke na nimependa na ninajua kupenda. Yaani kama umeanzisha mahusiano na mtu alafu unamtafuta kwa muda mrefu hapatikani, lazima mwenyewe ushtuke kwanza. Yaani kama umempenda kweli. Kwa sababu mimi nilipata kama pressure fulani hivi. Nikajiuliza kapatwa na nini, kakutwa na nini. Nikaamua niende anapokaa mahali husika. Nilipofika pale, niliingia bila taarifa na nikamkuta yupo comfortable kama kipindi cha awali. Nikamuuliza, mbona nakutafuta kwa muda mrefu hupatikani? Akaniambia hamna tu, nilikuwa busy. Nikamwambia okay, lakini mbona kama umepata kama dakika 5 za kuwa free, ngoja nicheki. Akaniambia tu nimepata free ila sikushika simu. Nikamwambia okay, tukabaki pale tunapiga story kama wapenzi. Ila mazingira pale ndani niliona hayapo vizuri, yani kama vile unajua mazingira unaenda kwa mpenzi wako ushazoea hiki kipo hapa, hiki kipo pale. So nikachukua tu fair, labda tu siku aliamua tu kuvalagua valagua vitu. Nikaa tumekaa hapa pia zetu story, nikapiga vijicho kitandani, nilikuta nguo ya mwanamke. Nilishtuka kwa sababu ile nguo mimi haingilii. Kwa sababu ile chupi ni kubwa la mtu bonge mshangazi, mimi ni mwembamba kama unavyoniona.
Kwa baada ya kukuta hiyo nguo ya ndani, yeye alireact vipi baada ya kujua umeiona?
Nikamuuliza. Mimi nilivyoiona kwanza sikumshtua ile haraka haraka. Unaona? Kwa tu niliangalia nikamwangalia naye mwenyewe alikuwa na jasho na ile nguo ilikuwa pale, kwa kama wewe mtu mzima unajielewa na wewe mwenyewe unafanya hivi vitu, kwa lazima mwenyewe uelewe.
Kwamba hapo kuna mchezo uliofanyika. Haya tu nilimuuliza hii nguo hapa imefuata nini na pia ni ya nani? Akaja tena yani kwamba ipo direct nimemfumania, hana cha kujitetea. Kwa akatoa na ngata ngata maneno. Hivyo tuligombana gombana pale kidogo ila nikatoka. Sio kwamba eti ndo kugombana naye pale ndo nini ikapungua eti pale pale ndo nikaachana naye. No, ila nilipunguza mapenzi na yeye kwa sababu mimi sikumtaka mzuri, nilitafuta aliye bora na yeye nilimuona bora, kumbe sio kitu kwangu. Na kwake sikufuata pesa, nilifuata mapenzi. Kwa baada ya kumfumania vile nilijua hafanyi na mimi tu, anafanya na wengi. Kwa kama mimi naona sukari, kwa mwingine anaona asali. So hata pia kwa upande mwingine mapenzi pia yalipungua kwa upande wangu, dharau zilizidi. Hivyo kwa upendo ulikufa hapo, tukabaki tu kama dereva na abiria.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya nyinyi wawili kuachana.
Yeah.
Kwa maoni yako ilikuwa ni sababu sahihi?
Hiyo ni sababu sahihi.
Na je, kama alikuwa na sababu zingine kwa kufanya kile ambacho alichokuwa amekifanya?
Sababu nyingine sijui kwa upande wake, ila mimi ndo nimeona hiyo.
Ulikuwa unatakiwa ukae chini na umuulize.
Nimuulize tena, yaani kama ushambembeleza labda hajitahidi akupe kama hivyo anakupa awali afanye hivyo, unabembeleza nini?
Kwa hiyo baada ya tukio nakumbuka umesema kwamba ulipunguza mapenzi kwake direct. Hii inamaanisha kwamba pia ulitoa sababu zingine za penzi kuvunjika. Kwa nini usingemuita like, Omari, naomba tuzungumze, shida nini mpaka umenisaliti? Labda ukasikia na yeye ana kitu gani cha kukuambia.
Ndio maana nimekuambia hata tukio lilivyotokea sijaachana naye moja kwa moja pale. Maanake nilikuwa na share naye. Kwa kipindi ambacho na share naye pia nilimuuliza. Nimemuuliza lakini hakuwa na majibu ya kunitosheleza. Na yeye pia kwa upande mwingine alionyesha kwamba kutokujali, kutokuthamini, aliona haina haja.
Je, umewahi kumsaliti ama kufikiria kumsaliti?
Sikuwahi kumsaliti. Na sijawahi kufikiria kumsaliti.
Ulijisikiaje mara ya kwanza tu? Okay. Na ulijisikiaje mara ya kwanza baada ya kuachana naye?
Nilijisikia vibaya kwa sababu aliniumiza. Ukweli nilimpenda, hata sio kwamba kila unaachana naye kwamba eti haumpendi. Mengine matukio tu yanachosha. Ila aliniumiza.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza baada ya kuachana naye?
Na niliumia sana.
Kipi kilikuumiza?
Kupoteza mtu ambaye unampenda sure inauma. Asikwambie mtu yani for sure inauma yani. Ni mtu ambaye shashare naye vitu vingi, shashare naye moments nyingi nzuri, alafu unakuja unaachana naye, inaumiza sana.
Vipi, mnaendelea kuwasiliana hata baada ya kuachana?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi sijafeel kumtafuta kwa sababu matukio alionifanyia, so sihitaji kumtafuta. Naweza nikamtafuta alafu nikajenga matumaini ya kuwa naye alafu akaendelea kunichosha na kuniumiza. Kwa hiyo sihitaji tena.
Namba zake?
Sina.
Mitandao yake ya kijamii?
Simfuatilii kwa kazi gani?
Kwa hiyo hata let's say hata akiwa na comment pia huwa huoni.
Naona ila yani simpi like yoyote. Nina pita kushoto.
Actually no, because sina namba yake, lakini namfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye akaunti yake ya Instagram, TikTok, Facebook, napenda kuona kitu gani anafanya kwa sasa.
Ina maana bado unampenda.
Yeah, bado nampenda.
Unatoa, let's say una comment katika posti zake au
Yeah, comment.
na anaona.
Naamini anaona hata kama hajaijibu, lakini naamini anaona.
Anaona hisi anakuchukia kwa asilimia ngapi?
Siwezi kusemea moyo wake, lakini naamini pia hata yeye anawezekana akawa bado ananipenda, but siwezi kusemea sana moyo wake kwa sababu kama ingekuwa ananichukia kabisa, angeniweka block kwenye account zake za kijamii hizo, angeni block huko nisione chochote, lakini mpaka ameendelea kuacha hivyo, anaona comments zangu, naamini bado ananipenda pia.
Mmoja wenu au kati yenu nyinyi wote wawili mmeingia katika mahusiano mapya?
Yeah, mimi siwezi kusema nimeingia kwenye mahusiano mapya, lakini nipo kwenye mahusiano yale ambayo yalisababisha tukaachana, na nipo kwa sababu pia.
Kwa sababu ipi?
Kama nilivyosema mwanzo, huyu mwanamke ambaye niko naye ni kila kitu kwenye maisha yangu hapo nyuma, kwa sababu analipa kodi, amenunua chombo cha usafiri ambacho mimi nafanya kama kazi yangu. So ni ngumu pia kumwacha mpaka nitakapojipata.
I think nikijipata itakuwa na rahisi mimi ku move on kwake.
Mimi sijaingia kwenye mahusiano bado na focus na kusoma. Kwa hiyo unajua unapoanzisha mahusiano na kusoma, ukimpata mtu anayekupenda, hata masomo yako pia yanaenda vizuri. Sasa hakupendi huku na masomo, unaona kama unachanganya mafaili hapo, kwa unakuta hata shule nayo utakuwa unaandika madudu. Kwa hiyo mimi nimefocus na kusoma.
Na kwani wewe huwezi kumwacha mwanamke ambaye humpendi, uko naye kwa ajili ya matumizi tu, ku spend out, ukawa na mtu ambaye unampenda ukaacha kila kitu kwa ajili yake? Can't you do that?
Actually kwa mimi itashindikana kwa sababu unajua this is Dar es Salaam, and Dar es Salaam huwezi kukaa kwa kutegemea eti marafiki tu, huna kazi na vitu kama hivyo, utashindwa kufanya vitu vyako vingine hata vile vidogo vidogo. So kama ningekuwa nimejipata, kama nilivyozungumza mwanzo, ningekuwa nimejipata kiukweli ningeweza kumove on kwenye haya mapenzi ambayo niko nayo sasa hizi, kwa sababu ni mapenzi ya kuigiza tu, moyoni hayapo, lakini naishi humo kwa sababu tu this is Dar es Salaam, nimekuja mjini, sina ndugu wala kusema kwamba watanibeba kwenye hichi na hichi na hichi, lakini ndugu yangu ni kazi yangu, ndugu yangu ni bodaboda yangu. So nikisema niachane na huyu binti ambaye niko naye kwa sasa hivi, nitakosa vitu vingi, so kwangu itakuwa gumu gumu kidogo.
Uliwahi kushauriana naye kwa namna yoyote ile kuhusiana na situation ya maisha ambayo uko nayo katika mahusiano?
Hapana, hapana, kwa sababu nilihofia nikimwambia Natasha kwamba nina mtu ambaye yeye ni mpenzi wangu pia, itatuvurugia mapenzi yetu mapema sana.
Lakini si alikuja akajua ukweli?
Yes, alikuja alijua na situation ilikuwa ni mbaya kwa sababu alinifumania. Actually alikufumania kwa kutuona wote hivi wawili, lakini nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alinipigia sana simu Natasha, nikashindwa kuokota simu yake kwa sababu nilikuwa na yule mpenzi mwingine ndani. So baada ya kuona ile simu ya Natasha napiga mara nyingi, ikabidi nimdanganye yule mpenzi ambaye niko naye kwamba huyu ni mteja wangu, nilimpeleka Kimara, so anatakiwa nikamfuate. Kwa naomba tutoke ili mimi niweze kumfuata. Na kumbuka ile siku dakika kama 5 au 6 baada ya kutoka kwa ule mpenzi wangu wa mwanzo, Natasha alikuja nyumbani, alikuwa amefura kweli kweli. Bahati mbaya tulikuwa tumetoka kufanya kitu na yule mpenzi wangu wa mwanzo, na alikuwa anaachaga nguo zake kadhaa. Bahati mbaya ile siku aliacha nguo yake ya ndani kitandani. I say ile situation ilikuwa ni ngumu. Kila nikijitahidi kumplease Natasha, hii nguo nimenunua kwa ajili yako, najitahidi kumdanganya lakini nashindikana kwa sababu nguo ambayo tayari ilishavaliwa, alafu size pia ni tofauti. Yani I say ilikuwa ni hatari sana
Kwa ni hisia bado ambazo zinakuumiza sana
kabisa.
na hutamani hata kukumbuka hiyo situation.
Sitamani kukumbuka situation kikweli.
Ikitokea labda leo hii Natasha huyu hapa, utamwambia nini?
Nampenda kikweli.
Mwambie basi akusikie.
Wow, kitu ambacho naweza kumwambia Natasha ni kwamba nampenda sana, pamoja na vitu vyote ambavyo vimetokea, pamoja na hali hii ya maisha ambayo niko naishi nayo, lakini yeye bado yuko moyoni kwangu, nampenda kweli kweli.
Bado unamjali kwa njia yoyote ile?
Yeah, namjali. That's why naendelea kumfuatilia kwenye accounts zake, na kama ningekuwa na namba yake nisingesita kumpigia, nisingesita kumpigia kabisa.
Haikukuletea shida baada ya kuachana naye wakati uko shule?
Iliniletea shida kwa sababu nilimpenda. Unajua mtu unayempenda uachane naye tu from nowhere tu hivi tu haraka haraka tu hivi. Lazima uharibikiwe kisaikolojia. Huwezi kuwa chizi hata kidogo uchizi kwa 5% utaupata wa kinyumbani. Yeah.
Unajutia jambo gani lolote lile kuhusu mambo jinsi yalivyoisha kati yenu?
Kitu ambacho najutia, nimekosa mapenzi, yani yale ambayo nilikuwa nahitaji. Ndio kitu ambacho najutia kwa sasa.
Yes, najutia
How?
kikweli, najutia kumpoteza mwanamke ambaye kikweli moyo wangu nampenda. Yaani siwezi sema zaidi, lakini kiukweli nampenda sana. Kwa hiyo najutia kumpoteza.
Unajifunza nini kutokana na uhusiano huo?
Umefanya nini? Sasa tena nimefunza sitaki kumwamini mtu tena, maana yule nilimwamini na nilimpenda, nilimpa moyo, akili, nywele, kila kitu. Ila sasa hivi
Kikubwa mno nimejifunza kupenda. Natasha hakuwahi kunionyesha kitu chochote tofauti. Hakuwahi. Naamini kwenye moyo wake nilikuwa na 100% kwa sababu hakuwahi kunionyesha kitu chochote cha tofauti. So amenifundisha kupenda kweli. Hivyo
Kama ungeweza kubadilisha jambo lolote kati yenu katika mahusiano yenu, ungebadilisha kitu gani?
kama ningepata nafasi ya kubadilisha, For sure zaidi ningebadilisha kwenye maisha yangu kama ningeweza kupata bodaboda ambayo ni ya kwangu mwenyewe, nikaweza kujilipia nakokaa. Hicho kitu ningebadilisha, I think ningeishi vizuri sana na Natasha kwa sababu ndo mwanamke ambaye nampenda. Kwa haya maisha mengine yanatokea mpaka hizo fujo za kuachana na nini ni kwa sababu tu bado sijajipata kinamna hiyo. Siwezi ku move on kwenye maisha ya mapenzi haya nilionayo kwa sababu nikitoka kwa huyu ambaye niko naye na acha kila kitu, naacha kazi, natoka napokaa, contact, kuja kwenye maisha magumu. So hivyo.
Mimi singebadilisha chochote kwa sababu mimi nipo vile vile toka alivyoniacha, nipo hivyo hivyo, labda ni yeye tu, maana yeye ndo alifanya udanganyifu.
Okay, bado unamjali kwa namna yoyote?
Hapana.
Je, kuna uwezekano wa nyinyi wawili kurudiana?
Hapana.
Bado unamjali kwa njia yoyote ile?
Yeah, namjali. That's why naendelea kumfuatilia kwenye accounts zake. Na kama ningekuwa na namba yake nisingesita kumpigia. Nisingesita kumpigia kabisa.
Je, kuna uwezekano wa nyinyi wawili kurudiana?
Actually yes. Kama yeye hatakuwa na mahusiano mengine, na nitajitahidi katika namna yoyote niweze kuachana na mahusiano haya ambayo niko nayo, mahusiano ya kijelajela. Mimi naitaka na mahusiano ya kijelajela kwa sababu naishi kwenye mahusiano ambayo si ya feel. Mimi nitakuwa niko tayari kurudiana naye.
Tabia yake ipi ambayo ilikuwa inakukasirisha sana ukiwa naye labda au ukiwa mbali naye?
Kipindi cha awali sina ambacho kwa kinanichosha, ila baada ya ile tukio ndo nilikasirika na lilinichosha kwenye macho yangu na akili, ila hakuna kingine cha ziada zaidi ya hicho tu.
Tulikuwa na utani, lakini kwenye utani wetu kuna kitu alikuwa akinitaniaga mimi kinanikera sana. Alikuwa anapenda kuniita mtu mweusi. Actually ni mweusi, but hiyo kitu inaniumiza. Hicho kitu kinanikera sana.
Nani ambaye alikuwa na drama nyingi sana kati ya nyinyi wawili?
Ni mimi, kwa sababu nilikuwa naficha vitu vingi ambavyo viko nyuma ya pazia asivijue. Kwa sometimes ananipigia simu hata kama niko home hivi, niko na huyo mpenzi mwingine, naenda kwenye feni, niko naendesha zile ili asihisi kwamba kuna kitu kingine cha tofauti ambacho nakifanya.
Ni yeye hadi nimefumania. Ni yeye.
Okay. Je, mliachana kwa maelewano kwamba sasa hivi mimi na wewe tumeshafika mwisho, tuachane, ama mlikuwa na ugomvi? Ilikuwaje?
Kwa ile ugomvi uliotokea, hatukuachana hivyo haraka haraka, ila tu zile siku zilivyosogea, yani tuliachana kibubububu, no maelewano, no maelezo, eti nini nini, yani hivyo. Kasi ya mapenzi ilipungua ndo upendo ulipozima.
Kulikuwa na kaugomvi tangu ile siku ambayo alifumania nguo ya mwanamke mwingine ndani. Maelewano yalikuwa madogo sana na hicho ndo chanzo kikubwa cha mimi naye kuachana.
Hebu tumia neno moja kumwelezea ex wako.
Wow. Ex wangu ni msichana fulani mzuri. Ni msichana fulani ambaye anajua mapenzi. Ni msichana fulani ambaye anajua kupenda. Ni msichana ambaye mwanaume yote yule ukikutana naye hivi kama uko sawa sawa, yani mwanaume lijali, huwezi kuhisi kumtamani au kuhitaji kuwa naye kwenye mahusiano. Nampenda sana, ni mwanamke mzuri sana, for sure ni mwanamke mzuri sana. Hivyo.
Neno moja ni mweze ex wangu. Ex wangu alikuwa yani kifupi kwake mimi kwamba sikufuata hela, sikutaka eti zile hauti zake. Neno moja tu la ukweli ambalo linamhusu yeye na mimi, labda ni kunienjoy mimi. Ni mapenzi tu.
Okay, ungependa kutoa ushauri gani kwa watu ambao wanataka kuingia katika mahusiano ama wako katika mahusiano sasa hivi?
Mimi nawashauri kwamba ukipendwa pendeka. Ukipendwa jinyenyekee kwa anayekupenda. Mthamini, mpe nafasi kama mpenzi, hivyo.
Wafate moyo yao. Nini moyo unasema? Usikae kwenye mahusiano ambayo moyo wako unayakataa. Kaa kwenye mahusiano ambayo moyo wako unasema yes. Alafu ukipata mahusiano namna hiyo, yatunze, yalinde, yajali. Hivyo.
Okay, Bwana Ommy, thank you for your time.
Thank you too. Asante sana.
Okay. Tunashukuru Natasha kwa muda wako. Asante.
Okay, thank you.
Thank you too.